Na sio siri tena.
Annahu la ilaha illa Allah. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu Waislamu, tunaendelea na somo la la ilaha illa Allah. Tunasoma somo la aqida, somo la la ilaha illa Allah, somo la kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Lengo kubwa, ndugu yangu Muislam, kusoma somo la la ilaha illa Allah, na faida kubwa ni Muislamu akisoma la ilaha illa Allah na akifahamu la ilaha illa Allah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna, basi Muislamu lazima aishi maisha ya la ilaha illa Allah. Muislamu aishi maisha ya la ilaha illa Allah, maisha ya amani, maisha ya raha, maisha ya utulivu hapa duniani na kesho akhera. Allah anasema, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allah tuwekea wazi kabisa Muislamu kufahamu la ilaha illallah, lengo na faida kubwa ya kusoma la ilaha illallah, ndugu yangu Muislamu, ni wa mahyaya lillah, maisha yangu yote naishi maisha la ilaha illallah, wa mamati lillah, na paka kufa kwangu pia nitakufa na la ilaha illallah. Hii ndio faida ya somo hili, ndugu yangu Muislamu, somo la tauhid, somo la aqida. Muislamu atakuwa anaishi maisha mazuri, maisha ya raha hapa duniani, maisha ya raha, maisha ya amani kesho kaburini, maisha ya raha siku ya Kiyama ukikutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, bado tuko katika kufahamu la ilaha illallah kwa kufahamu ad-du'a, kuomba dua. Allah anasema, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri, majina mazuri yote ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fad'uhu biha, muombeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa majina yake mazuri. Fad'uhu biha, mkitaka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake matukufu, majina yake mazuri, sifa zake tukufu. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Aziz, ya Ghaffar, ya majina yake yote Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio maana ya la ilaha illallah. Katika kuomba dua, ndugu yangu Muislam, umuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kupitia kwa majina yake moja kwa moja. Masala haya tumezungumza katika masala ya tawassul, at-tawassulu bidua, kule kufanya tawassul kwa kuomba dua, na tumeona ulamau al-aqida rahimahumullah walituambia kwamba at-tawassulu naw'an, tawassul ya kuomba dua ni sampuli mbili, tawassulun mashru'un wa tawassulun mamnu'. Kuna tawassul ya kuomba dua ambayo kwamba mashru'un, Tumeamrishwa katika sheria tuombe dua kwa kupitia njia hizi. Sampuli ya pili, atawassulul mamnu', tawassul ambayo kwamba haifai katika sheria, ni haram, imekatazwa na sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Tumesoma sampuli ya kwanza, atawassul mashru', ile tawassul ambayo inatakana Muislamu akiomba dua aombe vipi? Imma bi asma'illahi husna wa sifatihi alula, amwombe Mwenyezi Mungu kwa majina yake matukufu, ajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake mazuri na sifa zake nzuri, au amwombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala biamalihi saliha, kwa matendo yake mazuri, ibada anazofanya, ni tawassul mashru'. Au amwombe Allah subhanahu wa ta'ala kupitia rajulun salihun, Muislamu ambaye kwamba ni mtu mwema, aende kwake amwambia fulani, naombe dua, ambaye ni hayyun, yuko hai, sio amekufa, yuko hai, anaishi na yeye anamuona, mtu mwema mashallah, ni taqiyun, mchaji Mungu, basi amwambie ya fulani, nikumbuke na dua yako. Hizi sampuli tatu za atawassulul mashru', thalathatu anwa, sampuli tatu ambayo atawassulul mashru' ni tawassul ambayo inakubalika katika sheria. Tumefundishwa na Qurani na tukafundishwa na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ndugu yangu Muislam, tunaangalia ile sehemu ya pili ya atawassulul mamnu'u, ile tawassul ambayo haifai, almamnu'u shar'an, iliyokatazwa katika sheria, ili Muislamu aweze kusoma na afahamu, je, yafaa ombe dua vipi na haifai kuomba dua vipi? Na masala muhimu sana, na baadhi ya Waislamu ambao kwamba hawakusoma, hawajui la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, basi wanaingia katika makosa haya makubwa. Alulama rahimahumullah tuambia atawassulu almamnu'u naw'ani, tawassul au kuomba dua ambayo haifai katika sheria ni sampuli mbili: atawassulu albid'i watawassulu shirki. Kuna tawassul ya kwanza ni tawassulun bid'i, ni ile kuomba dua ambayo kwamba kwa njia bid'a, njia ambayo kwamba ni bid'a, sio ile dua aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampuli ya pili ya tawassul mamnu' ni atawassulu ashirkiyu, ni tawassul ambayo ya shirki, ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio hatari kubwa ikiwa Muislamu hakusoma somo hili la la ilaha illallah na akajua hii tofauti ya tawassul hizi mbili, imma tawassulun bid'iyu au tawassulun shirkiyu. Sasa hujijui wewe uko wapi, utajipata tunaomba dua vile watu wanavyofanya. Sasa leo ndugu zangu Waislamu, tuwe na utulivu kusikiliza sampuli hizi za tawassul ambazo tawassulun bid'iyun au tawassulun shirkiyun, kumwomba Mwenyezi Mungu kwa njia au dua za bid'a au kumwomba Mwenyezi Mungu kwa dua za kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasema ulamau rahmatullah alayhim, at-tawassul al-bid'i. Ma huwa tawassul bid'i? Je, hiyo tawassul ya bid'a ni tawassul gani? Ay kuomba dua za bid'a ambayo haifai Muislamu kuomba dua hizo. Wasema at-tawassulu bidhawati al-anbiya'i was-salihin, ni wale wanaomba dua wakiomba wanaomba kupitia kwa mitume, watu wema. Hii ni tawassul bid'a. Na ukiomba dua wao Hawasemi ya Allah, ya Rahman, ya Hayyu, ya Qayyum, bali kwanza wanasema Allahumma bijahi Muhammadin Rasulullah. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ima cheo chake au mwili wake au dhati yake kama anavyosema Allahumma inni as'aluka bihaqqi al-Badawi au bihaqqi Ali au bihaqqi Hussein au bihaqqi Sagaf. Wale watu wema wanaojua wao wanasema kwamba ni watu wema. Hii ni tawassul ambayo kwamba ni bid'a. Na hapa ulama watuambia lazima Muislamu ahakikishe kwamba huyu anaomba dua hii tumfanyie da'wa, tumuelezee, tumfundishe ile tawassul as-sahih. Pengine anaweza hii ya bid'a ikamfikisha katika shirki. Yeye anasema Allahumma bihaqi fulan, bihaqi Ali au bihaqi al-Mustafa, lakini katika akida yake anaamini kwamba huyu anayemwomba pia ana uwezo wa kunisaidia, haki ya Muhammad au haki ya Ali au haki, kwamba hawa pia wanaweza kunisaidia katika maisha. Sasa hapo moja kwa moja ataingia katika ile tawassul ashirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa ulama wasema li'annahu lam yarid bihi hadithun sahih. Kwa nini hii ni tawassul ya bid'a, tawassul ambayo haifai, ni bid'a kubwa, madhambi makubwa, kwa sababu hakuna hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallam anasema mkiniomba mimi, mkimwomba Mwenyezi Mungu niombeni kupitia kwangu. Semeni Allahumma bihaqi Muhammadin, Allahumma bijahi Muhammadin, Allahumma bijahi fulan. Hakuna hadithi sahihi, ima ni dhaifu au ni maudhu. Kwa hivyo kwanza hapa ni dalili ya kwanza, sababu hakuna hadithi sahihi inasema au anasema Mtume Muhammad sallam, mkimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi semeni Allahumma bihaqi Muhammadin, Allahumma bijahi al-Mustafa. Kuna hadithi sahihi, bali kuna hadithi sahihi iliyokuja kwa Bukhari na Muslim inasema idha sa'alta fas'alillah. Mtume Muhammad salawatullah salamu alayhi, yeye mwenyewe atufundisha, atuambia idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kuomba muombe Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Ukitaka kuomba dua muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio hadithi sahihi ambayo atakana Muislamu amuombe Mwenyezi Mungu moja kwa moja, asiingize mtu katikati hapo. Mwenyezi Mungu hana haja ya shirika kushirikishwa ili afikishiwe dua kama vile wanadamu wanaotaka washirikina. Kwa hivyo dua ambayo kwamba imekuja hadithi sahihi, idha sa'alta fas'alillaha, kitaka kuomba ndugu yangu Muislamu muombe Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Lakini Allahumma bihaqi fulan, bihaqi Ali wa bihaqi Hussein, hizi ni dua ambazo kwamba za bid'a zimeingizwa katika Waislamu ambao hawakusoma la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Na hapa ndio kuna fitna kubwa, ile fitna, mitihani mikubwa ya baadhi ya Waislamu haombi dua mpaka kwanza wataje watu fulani, wasema na hii pia inafaa. Tuangalie masahaba ridwanullah alaihim ajma'in, ile hadithi tuliyosoma wiki iliyopita, Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, wakati wake walipopata ile shida mvua, hakuna mvua, mimea imekauka, watu katika njaa, akawakusanya masahaba wote akaja pamoja, kisha akamwambia Al-Abbas, ewe Abbas, simama. Al-Abbas hapa ni ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Abbas, sisi alipokuwa Mtume Muhammad sallam yuko hai, tukipata shida ya mvua tukwenda kwake akituombea dua.
Mtume alipokuwa nini? Alipokuwa hai, yeye akituombea dua, kunna natawassalu bi rasulillah sallam, tulikuwa tukienda kumwomba dua, lakini leo mtume ashakufa, hayuko na sisi. Fad'u lana, kwa Abbas, tuombee, tuombee na sisi tuitikie amin. Al-Abbas akainua mikono juu akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu ni Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, yeye na masahaba wote wako hapa na wote wanatufundisha dua ya la ilaha illallah, ile atawassulu bi arrajuli salih, kuomba dua kwa mtu ambaye kwamba ni mwema, akuombee dua au aombee dua. Lakini hakwenda kwa Mtume Muhammad sallam, na Mtume amezikwa hapo hapo, kabri la Mtume liko karibu kabisa katika mji wa Madina. Hakuenda Umar akamwambia masahaba, twendeni kule kaburini pale tuanze kumwambia ya Rasulullah, Allahumma inna nas'aluka bijahika, tunakuomba kwa jah, cheo cha Mtume sallam, au kwa bihaqi Muhammadin. Hapa ndugu yangu Muislamu, lazima tuangalie masahaba. So masahaba wao ndio wanafunzi wa Mtume Muhammad sallam, walisoma la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah kwa Mtume Muhammad sallam. Kwa hiyo hakuna sheria ambayo itakuwa ni mzuri kushinda sheria ya masahaba, na hakuna dua nzuri kushinda dua waliomba masahaba ridwanullah alayhim ajma'in. Kwa hiyo Umar hapa anatuwekea msingi wa la ilaha illallah. Kitaka kumwomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, kwa sababu ilikuwa masahaba wanaweza pale pale waliposimama kila mmoja inue mikono juu aseme Allahumma bijahi al-Mustafa, Allahumma bihaqi Muhammadin aghithna. Lakini hakuna, huwezi ukaona kabisa katika maisha ya masahaba. Mpaka leo wamekuja wale watu wa bid'a ambao ndio wameanzisha mambo haya katika kutia bid'a hizi ili kuwatoa Waislamu katika aqida ya la ilaha illallah, ile aqida sahiha ya la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah waliosoma masahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu yangu Muislamu, usiwe na wasiwasi kwamba dua hizi za bid'a hizi wanaosema Allahumma bihaqi Muhammadin au bijahi Muhammadin aghithna au ishfini, Allahumma bihaqi Abdul Qadir Jailan au Awais, kama wanavyoomba, hizi zote ni dua za bid'a, hazifai, bali ni hatari kubwa, huenda ikamuingiza mtu katika shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Asema al-Imam Abu Hanifa rahimahullah, almas'alatu bi khalqihi li'annahu la haqqa lilkhalqi 'ala alkhaliqi fala tajuzu au fala yajuzu ifaqan, haifai kuomba Muislamu kupitia kiumbe, kupitia kiumbe. Allahumma bijahi fulan, Allahumma bihaqi fulan, haifai kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ndiye anastahiki kuomba peke yake, yeye ndiye al-Khaliq, al-Khaliq. Usiende kwa makhluq ukamwacha nani? Al-Khaliq, Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ya Razzaq, ya Hayy, ya Qayyum, Al-Khaliq, Al-Mudabbir. Umwombe Mwenyezi Mungu moja kwa moja bila kupitia kwa viumbe vyake. Huu ni Imam Abu Hanifa rahimahullah, tufundisha aqida sahiha, tufundisha aqida sahiha ya aqida ya la ilaha illa Allah ya Muislamu kumwomba Mwenyezi Mungu moja kwa moja bila kuingiza katikati hapo kiumbe au mtume au malaika au mtu mwema au wali. Yote haya ni katika zile dua ambapo kwamba atawassul albid'i. Tukimalizia ndugu zangu Waislamu, sampuli ya pili ya atawassul almamnu' ambayo haifai ni atawassul ashirki, ni tawassul ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndio kuna hatari kubwa ndugu zangu Waislamu.
Wao wameipeleka pia mpaka wakifanya kwamba pia ni tawassul, lakini sio tawassul kabisa. Tawassul ni kuomba kupitia kwa mtu, lakini hii ni shirki. Moja kwa moja wanawaita wale ambao kwamba wanaowategemea. Kwa mfano, mtu amepata shida, matatizo, akianza kuzungumza tu, ya Rasulullah aghithni, ya Rasulullah ishfini, ya Aliyu aghithna. Hii sio tawassul, hakuna tena tawassul hapa. Hii ni istighatha. Istighatha ni wale ambao kwamba wanaomba msaada na moja kwa moja kwa viumbe. Allah, fulan ya fulan aghithni, nisaidie. Hii ni hatari kubwa ndugu zangu Waislamu, ambayo hii inamuingiza katika shirki. Huwa duau ghairi llahi wal istighathatu bighairihi. Ile tawassul ya shirk ni ile dua, kuomba dua asiyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umwombe dua asiyokuwa Mwenyezi Mungu. Ya fulan aghithni, ewe fulani niondoshee matatizo yangu. Ni hatari kubwa. Wale ambao hawajui la ilaha illa Allah basi wameingia katika fitna hii aliyosema al-Imam Shafi'i rahmatullah alayhi, asema wa akrahu an yu'azzama makhluqun hatta yuj'ala qabruhu masjida khashyata alfitnati alayhi wa ala man ba'da. Imam Shafi'i anasema nachukia sana, ni haramu, haifai Muislamu kumtukuza kiumbe, mheshimu akatukuzwa mpaka amekufa, kaburi lake pia linatukuzwa, mpaka watu sasa wanaanza kumwomba yeye, ya Badawi aghithna, ya fulan aghithna. Hii ndio hatari aliyoogopea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutahadharisha umma wake kwamba wasije wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kuomba dua. Allah anasema wala tad'u min duni llahi ma la yadhurruka wala yanfa'uka. Ewe mwanadamu, usimuombe asiyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma la yadhurruka wala yanfa'uka, mtu ambaye kwamba hawezi akakudhuru wala hawezi akakusaidia, hana uwezo wote kukusaidia wewe, kukuondoshea matatizo yako au akuletee pengine madhara. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa an-nafi'u ad-dharru, katika majina yake matukufu. Fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin, basi ukifanya hiyo shirki basi wewe umeingia, umekuwa ni katika wale waliodhulumu nafsi yao, na kuna dhulma kubwa kushinda shirki. Inna shirka la dhulmun adhim, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua. Na Mwenyezi Mungu kule atuambia katika ile aya tusisahau, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu atufundisha tumuombe vipi dua, tumuombe kwa majina yake mazuri, sifa zake nzuri. Leo anakuja mtu anakuambia bwana, ukisema ya Badawi aghithni, basi mambo yako yote yamekuwa mazuri. Mwenyezi Mungu anakuambia sema ya Allah, ya Rahman, ya Hayy, ya Qayyum. Na mwingine anakuambia bwana, usiseme haya, wewe sema bwana ya Badawi, ya Ali, ya Fatima. Angalia tofauti kubwa baina ya la ilaha illa Allah na baina ya shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukimalizia kwa maneno ya baadhi ya ulama hapa kidogo, qala al-Imam Ibn Hajar rahmatullah alayhi, Imam Ibn Hajar anasema kitafsiri hizi aya za dua, man daa ghayra Allahi fahuwa kafir, yule atakayemwomba asiyokuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala fahuwa kafir, basi ni kafiri, si Muislamu tena, hakuna la ilaha illa Allah. Na huyu anasema, anayezungumza ya fulan aghithni, anamwita yule mtu aliyekufa amsaidie, amwondoshee matatizo yake. Huyu moja kwa moja ana akida kwamba huyu anayemwomba ana uwezo. Hiyo ndio akida yake, akida chafu, akida ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa al-Imam Ibn Hajar hapa atuwekea wazi kabisa Asema yule atakaye anayemuomba sio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa kafirun, huwa si Muislamu tena. Hakuna Uislamu hapo. Uislamu ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Uislamu idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kuomba muombe Mwenyezi Mungu peke yake, huo ndio Uislamu. Na Imamu Ash-Shawkani rahmatullah alayhi pia na maneno makali katika masala ya kutahadharisha, akisema katika maneno yake, kwa sababu Imamu Shawkani katika wanachuoni walioishi katika nchi ya Yemen, ambao kule pia kuna mengi katika shirki kama hizi na bid'a, asema maneno yake, wasaru yad'unahum taratan ma'a Allah wa taratan istiqlal. Hawa watu wa shirki wamefikia kiwango wanaoomba wale wanadamu taratan ma'a Allah, mara nyingine pamoja na Mwenyezi Mungu, Allahumma bihaqi fulani aghithni au ishfini, wa taratan istiqlalan, na mara nyingine wanaomba moja kwa moja, ya fulan aghithni, ya fulan ishfini, ya fulan, moja kwa moja. Wayasrakhuna biasmaihim wa yu'adhimunahum ta'dhima man yamliku dhurra wan naf, tena wanapiga makelele kwa kuwaita kwa maneno, kwa majina yao. Imamu Shawkani ameishi katika mazingira kama haya. Wale wenye makaburi, wale ambao wanaamini mambo haya, wanawaita kwa majina yao moja kwa moja, ya Badawi, ya Awais, ya Idarus, ya Sagaf, moja kwa moja. Wayuadhimunahum ta'dhima man yamliku dhurra wan naf'a, kisha wanatukuza kama vile wanavyojua kwamba Mwenyezi Mungu afaa kutukuza, basi na hawa pia wanatukuzwa mpaka wanafikishwa kiwango kwamba wao ndio wana uwezo wa kukulisha wewe, wana uwezo wa kufanya maisha yako mazuri, biashara zako ziwe mzuri. Kisha mwisho asema shekhe, wa hadha in lam yakun shirkan fala nadri ma huwa shirk, ikiwa haya wanaofanya si shirki, basi hakuna shirki nyingine. Yale Imamu Shawkani asema ikiwa si shirki hao wanaofanya wanapiga makelele ya fulan aghithni, kisha wanasema ni tawassul, na hii si tawassul, hii ni dua ghairi llah, ni kuomba dua sio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha lam yakun kufran falaysa fi dunya kufrun, na ikiwa huu si ukafiri, basi hakuna ukafiri duniani, kuonyesha kwamba ni ukafiri mkubwa. Anazungumza shekhe hapa Imamu Shawkani rahmatullah alayhi katika kitabu chake Ad-Durru An-Nadhidu fi Ikhlasi Kalimati Tauhid, utapata maneno haya yote ametaja yeye pia na Imamu As-San'ani katika wale wanachuoni walioishi katika nchi ya Yemen, wote wamezungumza maneno haya kuweka wazi kabisa, kutahadharisha umma wasiingie katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tukimalizia masala haya ya tawassul, mwisho wetu ni kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ametufundisha tumuombe vipi. Yeye ametufundisha tumuombe vipi. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu vile anavyotaka yeye. Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa majina yake mazuri, sifa zake tukufu. Tusimwombe Mwenyezi Mungu kwa fikra za watu wengine au kwa maneno ya watu wengine kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha tumuombe Mwenyezi Mungu vipi. Idha sa'alta fas'alillah. Ndugu yangu Muislam, kitaka kumwomba basi muombe Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala, ili ujiepushe na ushirikina katika kuomba dua, usiingie katika shirki ambayo itakutoa katika Uislamu, kama wanavyosema ulama rahmatullah alayhi, huyo ni kafiri, ni mushrik, ameacha dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio maana ya la ilaha illa Allah, ndugu zangu Waislamu, na ndiyo maisha ya la ilaha illa Allah, kwa sababu sisi maisha yetu yote ni dua. Uislamu ni dua popote alipo, anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maisha yako yote ya la ilaha illa Allah yao ni maisha kumwelekea Mwenyezi Mungu peke yake. Inua mikono mwelekeze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe yeye peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuishi maisha ya raha, maisha ya utulivu.
Maisha ya amani hapa duniani na kesho akhira tukikutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Maswali mawili.
Tafadhali.
Ya kwanza, maiti anapokufa huwa watu wanakaa kumsomea Qur'an.
Naam.
Je, ile Qur'ani inamfikia ile kisomo au anasikia yule maiti Qur'ani ikisomwa?
Naam. Swali la kwanza. Naam, mzee wetu hapa uliza swala kwamba yule maiti lakini bado hajakufa.
Ashakufa,
Ashakufa au baada ya kufa?
watu wamsomea.
Baada yule maiti kufa kisha watu wanamsomea kama ni Yasin au ni Qurani. Je, yeye anasikiza ile Qurani au hasikizi, na itamfaa au haifai? Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maiti akishakufa kazi yake kubwa ni kufanyiwa yale mambo muhimu, sio kusomea Qurani. Kufanyiwa yale mambo muhimu, kuoshwa, kuvishwa sanda, kusaliwa. Hiyo ndio sunna, kusaliwa kisha apelekwe katika nyumba yake ya akhira. Na muhimu zaidi maiti ni kuombewa dua. Zile dua zetu ndio zitamfikia yeye, sio Qur'an unasoma wewe itamfikia yeye, kwa sababu Qur'an ukisoma ni yako mwenyewe, utalipa wewe ile Qur'an unaisoma. Kumfikia maiti ni masala ambayo kwamba ulama wengi wasema haifikii, isipokuwa ikiwa yule anayesoma Qur'ani ni mtoto wake, waladun salihun yad'u lahu, ikiwa ni mtoto wake anasoma Qur'ani, ile Qur'ani itamfikia, kwa sababu yale matendo ya mtoto wake ndio ile kazi yake aliyofanya hapa duniani. Alimlea mtoto wake malezi mazuri, mtoto wake akisoma Qur'ani itamfikia, akiswali swala zinamfikia, akifanya kila jambo zuri, yule maiti kule baba yake au mzazi wake pia anapata sehemu kubwa ya zile amalu salih anafanya yule mtoto wake. Ndio hadithi ikasema kwamba mambo matatu yale yanaendelea baada ya maiti akiondoka duniani akifa. Mmoja ni waladun salihun yad'u lahu, yule mtoto mwema ambaye kwamba kila akifanya matendo mazuri basi yule maiti pia anapata yale mambo mazuri. Kwa masala haya kwa ufupi ni kwamba maiti anataka dua, aombe dua hasatan pale tushamzika, tumemtia ndani ya kaburi. Mtume wetu sallam alikuwa akiambia masahaba, isalu lahu tathbita fa innahu alana yusal, istaghfiru li akhikum, muombeni msamaha ndugu yenu, wasalu lahu tathbita, na muombeni Mwenyezi Mungu anthibitishe katika yale maswala, fa innahu alana yusal, yeye anaulizwa sahihi. Kwa hivyo pale atakana Islamu elekee qibla, kila mmoja muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba shekhe mmoja ndio aseme Allahumma thabbitu, sisi tuseme amin. Ala, sio hivyo. Sunna ni sote tuelekee qibla, tuinue mikono juu, Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu. Hiyo ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.
Na swali la pili.
Kwanza kisa chenyewe takana kipatikane riwaya sahiha kwamba kisa cha ukweli, maana mara nyingi visa vinakuwa ni vya kubuniwa. Kwa hivyo visa kama hivyo takana tuthibitishe kwanza kwamba ni sahihi au si sahihi. Ama mzazi pengine akasirike katika maisha yake, kisha usie mtoto wangu asinizike au si wasia huu mara nyingi haufai kufuatwa, kwa sababu ni wasia ambao ni kinyume cha sheria. Sawa, mtoto alikosea, alikuwa ni aql walidain, lakini pia ile haki yake baada ya kufa yule mzazi anayo, kama tarudi nyuma yale yaliyotokea yale alipokuwa hai ni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya mzazi amekufa, mtoto bado ana haki, ana haki ya kuja kumzika, ana haki ya kumrithi pia, haki zake zote ziko pale pale. Sasa yale yaliyotokea baina yeye na marehemu katika maisha yale ni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atahesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu alikuwa ni huququl walidain, sio Alikuwa hafanyi wema wazazi wake wawili. Kwa hivyo ule wasia wa kisheria ndio utakaofuata. Lakini kisa kama kwamba kulitokea hivi kulitokea vile, basi ni masala ambayo kwamba mpaka iangalie kwanza ukweli wake wa kisa ili ithibitishe. Ikiwa ni kweli, basi inawezekana pia ikatokea kwamba ile sababu iliyomfanya yule maiti pengine asishindwe kuoshwa kwa sababu ule wasia wake aliohusia. Lakini kisheria wasia ni kwamba ukiwa na sheria basi tunafuata, kama sio sheria unawekwa kando, tunafuata sheria na kwenda. Wallahu a'lam. Naam, kuhusu masala haya ya mazishi kwamba je, kiziko ile maiti kabla hajazikwa kwanza ingia mtu chini pale mwanandani katika kaburi adhini, kisha kimu swala pengine pia pale pale, wengine wanazidisha. Yote haya ni katika mambo ya bid'a, mambo ya bid'a yote haya. Mtume Muhammad sallam alizikwa nyumbani kwake na masahaba wote walikuwa hapo, kina Abubakar na Umar, wote walikuwa hapo ndani, na hakuna riwaya ambayo kwamba inasema iliadhiniwa ndani ya kaburi. Masahaba walikufa kabla hajakufa Mtume sallam, walikufa masahaba wengi. Katika Baqi pale kuna masahaba zaidi ya 70,000. Kuna masahaba walikufa katika vita vya Uhud. Kwa hivyo hakuna hadithi sahihi ya kuelezea mambo haya ambayo kwamba yanafanyika sahihi, ambayo kwamba ni mambo ya bid'a, hayapo katika sunna za Mtume sallam. Kwa hivyo sunna ni yule maiti akifika pale pale anashushwa chini, sunna ni kusema bismillahi wa ala millati rasulillah, bismillah wa ala millati rasulillah. Hiyo ndio sunna peke yake, mpaka iweke vizuri, aweke kama ubao juu, bismillah wa ala millati rasulillah. Wala hakuna kusoma maulidi pengine, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi. Wengine wanaanza hizo, wanaacha sunna, wanafanya bid'a. Na hii ndio shida kubwa. Siku zote tukiacha sunna tutafanya bid'a, sio? Lakini pale ni wale walioko ndani waseme bismillah ala millati rasulillah, na wale walioko juu pia washuhudie, ili waone kwamba hapa ndio mwisho wetu. Leo tunamleta ndugu yetu na sisi kesho tutakuja hapa. Ama maiti asikia, maiti anasikia. Maiti akishazikwa anasikia maneno yote. Na sunna baada ya kuzikwa, Mtume wetu sallam alikuwa akisimama akiwaambia masahaba wote, istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yusal, muombeni msamaha ndugu yenu na muombeni Allah subhanahu wa ta'ala amwezeshe kujibu yale maswali. Fa innahu al'ana yusal, kwamba yeye sahihi anaulizwa hivi sasa. Tushamzika sisi, yuko katika mtihani. Ile dua tunasoma katika swala, Allahumma inna na'udhu bika min adhabi alqabri au min fitnati alqabri, ni pale ikishazikwa. Kwa hapa tunaona sunna ya mtume wetu Muhammad sallam na mafundisho yake ni sisi tumwelekee Mwenyezi Mungu, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Allah, tumwombee hii dua, sio tuanze kusoma pengine qul Allah mara tatu au qul a'udhu mara tatu, kisha isome suratul Baqara, kisha isome zianze kutoa dua nyingine, au pengine moja akae kwenye kichwa chake pale amtalikinishe, manake amfundishe. Atakuja malaika wawili, Munkarun wa Nakirun, watakuuliza man rabbuka, sema rabbi Allah, wa man nabiyuka, sema nabii Muhammad, wa ma dinuka, sema dini ya Islam. Haya yote hayapo katika sunna za Mtume sallam, bali yule maiti hata ukimfundisha pale hawezi jua kitu, kwa sababu man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka ni kule duniani. Kama alijua duniani kule akasoma akafahamu na akaishi maisha ya man rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka, basi pale pia ataweza kujibu yale maswali. Kwa hivyo mambo ya talqini, mambo ya kusoma Qurani baada ya kuzikwa, yote yani katika zile bid'a ambazo zimezushwa, si katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mafundisho yake yako wazi kabisa. Kila mmoja aelekee kibla, muombe Mwenyezi Mungu, amwombee msamaha, amwombee Mwenyezi Mungu athibitishe katika maswali atakaoulizwa. Wallahu a'lam. Naam.
Hii ya sunna ya
Naam.
hata.
Tusome ile Fatiha, sio? Al-Fatiha ila hadrati nabii Muhammad al-Mustafa, hiyo sio? Hizo zote ni katika bid'a. Hakuna hadra wala kuna bijahi au al-Fatiha bijahi al-Mustafa. Wanamsomea Mtume sallam Fatiha. Mtume kutuambia tumsomee Fatiha. Mtume ametuambia tumfuate yeye. Tumfuate nani? Mtume wetu Muhammad sallam. Kwa tufanye vile alivyofanya yeye. Kitaka kuomba dua ni sunna, uanze kumsifu Mwenyezi Mungu kisha umswalie Mtume sallam, kisha ndio ombe dua. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, kisha ndio muombe. Sio kwanza mwanze na al-Fatiha. Al-Fatiha ila hadrati nabii al-Mustafa, al-Fatiha ila bijahi al-Mustafa. Zote katika mambo ambayo kwamba bid'a, hayapo katika sheria. Wallahu a'lam.
Hiyo dua lazima uelekee kibla ama?
Vizuri zaidi uelekee kibla. Lakini kama usimama popote uliposimama unaweza muombea dua. Bora zaidi uelekee kibla, Elekea kibla, Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbithu bil qawli thabit, inatosha. Ndio sunna. Allahu a'lam. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.